Yuko vizuri kiafya, yuko vizuri, hajaumia, hajafanya chochote, lakini tu kwa sababu amepitia hizo siku 8 kwake pia nadhani kama zilivyokuwa ngumu kwangu, lakini naamini zilikuwa ngumu zaidi kwake yeye, kwa sababu alikuwa na hao watu, hajui chochote, hajui itakuwaje kesho yake. Nilikutana naye usiku tulipokuwa tumefika hapa Mombasa. Nakumbuka nilimkumbatia sana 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 kwa nguvu, nikiwa siamini kama namuona. Nijue ni kama ile siku tulikuwa tumefunga ndoa, ile furaha nilionayo sasa hivi. Kilichokuwa kinanipa nguvu pia ni kwamba nilikuwa ninaamini kwamba wanalifanyia kazi, at least anatafutwa na nini. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu sana. Kiakili ana wasiwasi bado ya usalama na nini, lakini naamini kama yuko hapa na sisi sasa hivi inamaanisha basi, na kama Mungu amesababisha awepo hapa, basi mimi naamini atakuwa sawa tu. Ningependa kuwashukuru sana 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 watu wote ambao walijitolea, na ningependa kumshukuru Mungu sana pia kwa sababu ya amesikia maombi yetu. Nilikuwa nasema Mungu hawezi akaacha kusikia maombi ya karibia Afrika Mashariki yote. Nadhani pia ilinipa nguvu kwamba najua atakuja. Ambacho nilikuwa najisikia nisingependa mtu yoyote tena ajisikie.